Na kwa pigo hili tunazidi kuona namna ambavyo Mungu anafanya hatua kwa hatua. Niligusia pale mwanzoni wakati mwanzo wa hili somo kwamba mamlaka Mungu ametupa kwenye Mwanzo 1:26 mpaka 28, alisema tufanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, alafu lengo ni moja, dominion, akatawale. Wapi? Samaki wa baharini. Nilisema huwezi ukatawala viumbe vya baharini kama hauna mamlaka juu ya hiyo bahari. Mbili, ndege wa angani. Huwezi ukatawala vilivyoko angani kama hauna mamlaka juu ya hilo anga. Tatu, kila kitambaacho na kiendacho juu ya nchi. Huwezi ukawa na mamlaka juu ya nchi kavu bila, huwezi ukatawala juu ya nchi kavu bila kuwa na mamlaka juu ya hiyo nchi. Na kwa jinsi hiyo, nguvu zote na ngome zote za adui ndani ya maji hazina uwezo juu yako. Nguvu zote za adui kwenye anga, kuwa anga, falme, mamlaka, majeshi ya pepo wabaya, wakuu wa giza hawana mamlaka juu yako, wako chini yako. Kwenye nchi, roho za mababu, damu zilizomiminwa zikamezwa na nchi, ili nchi itolewe wakfu, ardhi iwekwe wakfu kwa ajili ya miungu, haina mamlaka juu yako. Tuna mamlaka baharini, tuna mamlaka nchi kavu, tuna mamlaka kwenye anga.